Leo ninaomba niwapatieni sababu kwa nini wanaume wengi wanakuwa na shida ya nguvu za kiume. Mwanaume unatakiwa kwanza usiwe unanyoa nywele za kichwani na za sehemu zingine. Kwa sababu gani? Ukisoma maandiko matakatifu, Samson aliambiwa asinyoe nywele na ndio alikuwa mwanaume mwenye nguvu duniani. Maandiko matakatifu hayakunani pale, hayakuclassify kwamba nguvu za kimwili au za kiume au za nini. Huenda alikuwa nazo nguvu zote kwa sababu alikuwa anyoe. Yaani Samson nywele za kichwani, za kwenye kwapa, za sehemu zingine alikuwa anyoi. Malaika kabisa alishuka akamwambia kwamba ukitaka huyu mtoto awe na nguvu za kiume hakikisha hanyoi nywele. Na si uliona hata alivyonyoa Delila akachukia. Akaona wanaiamsha, eti wanaiamsha. Anamwamsha. Unaona? Samson anakuwa hana nguvu.